Kati ya Ruto na Raila amesaliti Wakenya sana ni Ruto. Na nitaongelea vitu tano zenye ametusaliti nayo. Ya kwanza, akiingia alitu promise kazi 6 million vijana. Si aliandika marafiki zake peke yake, tunawajua. Na hiyo ni ya kwanza. Ya pili, alitu promise wifi, ati ataweka kila constituency ikuwe na mahali pa wifi, ati tuende tufinye laptop tupate pesa. Hajatengeneza hata moja, tujaona. Ya tatu, alitupromise Kifaru 1, alisema ati gari itatengenezwa hapa Kenya, inaitwa Kifaru 1. Hiyo kifaru hatujaona. Ya nne, alitupromise gas, alisema gas itashuka. Na si ni tear gas ndio tuliona. Alisema gas akatuletea tear gas. Ya tano, alitupromise health, ati health itainuka. Madaktari waligoma siku ngapi? Alifanya nini kutusaidia? Ruto ametusaliti sisi kama Wakenya mara mingi sana, tukiona akitudanganya kila siku, na tumechoka kudanganywa. Mada ya pili, wanasema MPs wanataka kuongezewa mshahara. Tena huku tulikuwa tunasikia ati pesa ipelekwe kwa ma MPs ama kwa ma MCA, lakini kitu tunafaa kujiuliza, hawa MPs na hawa MCA na governors wanatusaidia sana kweli ama wanatusaidia kidogo? Kama hii Nairobi, take for example, mtu kama Sakaja ametusaidia, lakini si sana vile tunataka. Hawa MPs ndio tu wanaweza tusaidia. Ache pelekwe kwa MPs. Juu ilitolewa kwa MPs ikapelekwa kwa county. County kitu ili devolve tuliona ni ufisadi ndio ili devolve. Ufisadi iliongezeka. Counties zingeenda mbio lakini hazijaenda mbio vile inafaa. Acha MPs walete Constituency Development Fund. CDF itatusaidia. Juu ma counties tumeona ni ufisadi ndo alidivide.
Number 4.
Nimemalizia hapo.